Kufufuliwa michezo shuleni mkoani Simiyu kumeongeza hamasa ya mahudhurio ya masomo darasani yameongezeka maradufu, na hivyo wanafunzi wengi kuonyesha umahiri wa vipaji vyao wakati wa michezo baada ya vipindi. Kutoka Simiyu, taarifa ya Pasco Michael inafafanua zaidi.
Akizungumza na Channel 10 katika mafunzo yaliyolenga mawasiliano kuhusu kushirikishana jitihada za mafanikio katika simulizi za mabadiliko na ujumbe mahususi ikiwemo michezo na kusaka vipaji vya michezo mbalimbali, mratibu wa elimu kata Nyabubinza Rameki Joseph anaelezea mafanikio yaliyotokana na michezo hiyo.
Mimi na kamati na walimu wangu tulikaa tukabuni kwamba sasa mtoto anapenda sana michezo. Tukaona kwamba kila shule, nina shule nne kwenye kata yangu, kila shule iwe na viwanja vya michezo yote, na imefanikiwa shule kuwa na viwanja vya michezo yote. Ukitaka handball, volleyball, basket ipo.
Katika hatua nyingine, baadhi ya waratibu elimu kata mkoani Simiyu wamesema kuwa kuundwa kwa kamati za umoja wa wazazi na walimu pamoja na uimarishaji michezo shuleni umeonyesha kuwa ndio nguzo kuu ya kuimarisha mahusiano na jamii, ikiwa ni pamoja na kuleta faraja kubwa kwa watoto kuipenda michezo kuanzia ngazi ya msingi hadi kitaifa.
Mwezi wa 9 shule yangu ya Longalombogo ilifanya mashindano na shule ya msingi Nkuyu. Kwa hiyo hali hii imepelekea mahudhurio ya wanafunzi kuwa mazuri sana.
Nikitolea mfano mmoja wa shule iliyoko katika wilaya ya Maswa inaitwa shule ya Mwanegere. Kwa sababu ya kuimarisha kwa michezo, mwaka jana tukiachana na michezo ya mwaka huu UMITASHUMTA ilizuiliwa, lakini michezo ya mwaka jana UMITASHUMTA tuliweza kupata wanafunzi wanane waliowakilisha kitaifa kwa ajili ya michezo. Kwa hiyo msaada mkubwa sana wa uimarishaji wa michezo ni hii kamati ya UWW, kwa sababu wamekuwa ni wafanikishaji zaidi.
Kutoka Simiyu ni mimi mwanamichezo wako Pasco Michael wa Channel 10.
Jamii.